Kuna msemo wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na pia vile vile kuna msemo ambao unakuwa unasindikiza usemi huo kwamba tembea uone. Wanavyosema tembea uone haimaanishi kwamba uone magorofa ama uone ushangae kama upo feli. Hapana, tembea uone, uone maajabu yaliyopo duniani. Dunia haijawahi kuishiwa vituko. Vituko vimekuwa vingi sana, na kila kuitwapo leo vituko vimekuwa vikiibuka ama vikirise kila kukicha. Kumekuwa na drama nyingi sana sasa hivi. Hii ni kulingana na mitandao ya kijamii kuenea sana, inawezekana vitu hivi vikawa vinaonekana sana ambavyo kwa awali vilikuwa kama sio kacha yetu vile, lakini sasa hivi ndivyo vilivyo ama vitu ndivyo vinavyokuwa, na wanasema you can't stop accepting the reality, ama huwezi ukaacha kukubaliana na ukweli. Huo ndo ukweli na hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Sasa nini inakuwa namaanisha nikiongelea story hii kama utangulizi wangu ulivyosema? Usisahau kujoin na mimi mpaka mwisho wa video hii ili uweze kupata vitu ambavyo nimeenda ama tunaenda kuzungumzia hapa kuhusiana na familia ya WCB, yani Diamond Platnumz ama Lion Family. Nikiongelea Lion Family hapa, mtu wa kwanza kabisa ama citizen number 1 katika familia hiyo ni Diamond mwenyewe, huku akifuatiwa na Mama Dangote, ndo wanakuja kina Esma, Romy Jones na watu wengine ambao wanaunda ile membership ya familia ya Diamond Platnumz. Sasa hapa pia tunamweka na Uncle Shamte, naye mwenyewe anakuwa kwenye familia ile ile ya Diamond, ni kama Kardashian family vile. Huwezi ukastop hilo, sababu tunachochukua hapa ni jina ambalo linabeba familia hiyo. Sasa swala hapa ni linalohusiana na ujauzito wa Mama Diamond Platnumz. Kumekuwa na video na picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii tangu mwezi huu uanze, zikimuonyesha Mama Diamond Platnumz akiwa mjamzito. Hii pia imeonekana kipindi anaaga ama alivyoenda kumwaga aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 hayati JPM ama John Pombe Magufuli. Pale ndipo zilipoanza kusambaa picha na kutrend na watu wakaanza kushtuka sasa kwamba oho, kumbe ndivyo ilivyo. Hii ni baada ya kuonekana akiwa mjamzito. Everybody knows, kila mtu anajua relationship ama mahusiano ya Mama Diamond Platnumz ama Mama Dangote Bi Sandra. Mama Dangote ama Bi Sandra yupo kwenye mahusiano na Uncle Shamte, kijana mmoja hivi ambaye amejitia ufadha. Sasa huyu ndiye baba Hakambo ama baba mlezi wa Diamond. Mtu unaweza ukashtuka kwamba mlezi kiaje, kwamba ni jinsi anamleaje. Anaweza kawa anamlea kwa mawazo, sababu yeye ndiye baba ama yeye ndiye bwana yake na mume, na mama yake Diamond Platnumz. Hapa namuongelea Bi Sandra. Kwa ushauri ambao Bi Sandra anakuwa anautoa automatic unaweza kuwa unatoka katika vichwa viwili hivyo, yani cha Bi Sandra mwenyewe pamoja na Uncle Shamte. Sasa wawili hao wamekuwa kwenye mahusiano kwa miaka kadhaa sasa, ambapo imepelekea kudumisha ama kuyafanya mahusiano haya yawe strong. Hii ni baada ya kukubaliana kubeba kiujauzito fulani hivi, ambapo they expecting kupata mtoto. Hiyo tutasubiri ni lini. Haijawekwa wazi kwamba mimba ni ya miezi mingapi, lakini kwa sababu dunia ni yetu, kama dunia si yetu, sote tunapita, hivyo tutapata habari na tutakujuza hapa kwamba mimba ni ya miezi mingapi, na wakipiga ultrasound pia tutakujulisha kwamba wana expect kupata mtoto gani, ama Diamond anategemea kupata mdogo wake wa kike ama wa kiume. Tunafahamu kwamba Diamond ndo mtoto wa mwisho kwenye familia yake akiwa na dada zake kama kina Esma na kwa upande wa baba yake akiwa na ndugu wengine hao, lakini kwa mama tunaendelea ama tutarajie kuona wadogo zake wakija, wanaweza kama mapacha na stuffs kama hizo. Sasa Diamond ameamua kuchukua time ku spend time kidogo na mama yake. Kufuatia mama yake ni kwamba ni mjamzito, hivyo mara nyingi yupo nyumbani ama amejipa rest time. Hivyo Diamond ameona isiwe kesi kwa kipindi ambacho anakuwa hana mishemishe nyingi, inabidi ampe company baba yake ama amsaidie akae na mama yake.
Wapige stori, waliwazane, wacheke na vitu kama hivyo, ili mradi tu kumfanya Mama Diamond ama Mama Dangote asiwe mpweke na kuendelea kukikuza kichanga I mean, kuendelea kukikuza kijusi ambacho kipo tumboni hivyo na kutengeneza furaha, sababu wanasema mama anapokuwa mjamzito zile habari ambazo zinakuwa anazipokea ndizo zinazomkuza mtoto akiwa tumboni. Kwa mara nyingi wanasema mtoto anapokuwa tumboni anatakiwa kuongeleshwa maneno mazuri ama maneno matamu. Hii ni katika kutengeneza saikolojia ya mtoto ama kumtengenezea mazingira mazuri mtoto ya kuwa na furaha, sababu the kid anakuwa fed na mama yake. Kwa kila anachokula mama ndicho kinachomuingia mtoto. Kwa mama anapokula sumu, mtoto pia anakuwa anapata sumu. Ndio maana kuna umuhimu sana kwa wajawazito kunenea ama kuongelea vizuri ujauzito wao. Hiyo ni katika kutengeneza afya ya mtoto anayekuwa anakuja na vitu kama hivyo. Ili mtoto awe na afya nzuri, anatakiwa alishwe vitu vizuri na mama yake. Hii ni pamoja na swala la spirit, pamoja na physical ama vyakula vya kawaida. Ndio maana kuna baadhi ya vyakula mama mjamzito anatakiwa ale. Hii yote ni katika kutengeneza afya njema ya mtoto ambaye yuko tumboni. Na hilo hajakwama Bwana Diamond. Ameonekana katika clip mbalimbali akila na mama yake ama akimlisha mama yake. Hii yote ni kuonyesha love na kwamba hajashtushwa na kile kilichotokea. Si kama Watanzania ama Wabongo wengi walivyochukulia kwamba ni mama mtu mzima kubeba ujauzito na stuffs kama hizo. Lakini Diamond yeye inawezekana labda kwa sababu katembea miji tofauti tofauti na amejifunza kacha za watu tofauti tofauti na dunia inavyoenda sasa. Hicho kitu amekiaccept na amekichukulia normal kabisa, tofauti na watu walivyo expect. Na sisi kama mashabiki tunatakiwa tuchukulie kitu kawaida. Hayo ni maisha na maisha yanabidi yaendelee. Kama tuliaccept ama kama tuliona na tukazoea kuwaona wakiwa na mahusiano pamoja na umri wao kupishana kidogo, hivyo tukubali pia kwamba lazima wabebeshane ujauzito ama watengeneze familia, waikuze familia zaidi. Hii ni pamoja na kupata watoto na vitu kama hivyo. Kwao ni kitu cha kawaida ambacho watu wanatakiwa kukikubali. Ukirejea kwa mfano vitabu vitakatifu ama katika Biblia unaona Sara na yeye ni Sandra, majina yanaendana. Wa Ibrahim alizaa akiwa na umri wa miaka 100 nao kwa sasa kwa mama Diamond na mama Esma ni kitu cha kawaida, sababu ukiangalia umri bado sana, bado unamruhusu kama mayai anaweza kurutubishwa hivyo anaweza kujifungua ama anaweza kupata mtoto. Ni hayo kutoka katika studio zetu za Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha turn on notification ili tuendelee kwenda sawa sambamba sawia mimi na wewe. Till next time, bye.